Kamati ya uendeshaji na usimamizi wa ligi ya Bodi ya Ligi Kuu Tanzania TPLB katika kikao chake cha Machi 4, 2026 ilipitia mwenendo na matukio mbalimbali ya ligi na kufanya maamuzi yafuatayo. Kwa upande wa ligi ya NBC, mechi nambari 133 Dodoma Jiji dhidi ya TRA United, mchezo ambao ulitamatika kwa Dodoma Jiji kuibuka na ushindi wa goli 3-0. Bwana, klabu ya TRA United ya mkoani Tabora imepewa onyo kali kwa kosa la kikosi chake kuchelewa kufika kwenye uwanja wa Jamhuri Dodoma kuelekea mchezo tajwa hapo juu. Bwana, TRA iliwasili uwanjani saa 11 na dakika 41 jioni badala ya saa 11 na nusu jioni kama ilivyoainishwa kwenye kanuni ya 17 kifungu cha 15 ya Ligi Kuu kuhusu taratibu za mchezo. Adhabu hii ni kwa mujibu wa kanuni ya 17 kifungu cha 62 ya Ligi Kuu kuhusu taratibu za mchezo. Klabu ya Dodoma Jiji ya mkoani Dodoma imetozwa faini ya shilingi milioni 5 kwa kosa la meneja wa timu hiyo kutovaa sare za timu kama maofisa wengine wa mchezo. Kwa mujibu wa kanuni ya 17 kifungu cha 8 ya Ligi Kuu za taratibu za michezo. Adhabu hii ni kwa mujibu wa kanuni ya 17 kifungu cha 62 ya Ligi Kuu kuhusu taratibu za mchezo. Wachezaji Andy Lubolika Bikoko wa Dodoma Jiji, Musin Malima Makame na Mzamilu Yasin Saidi wa TRA United wametozwa faini ya shilingi 500,000 kila mmoja kwa kosa la kuchelewa kwa makusudi kuingia uwanjani kwa kile kilichoonekana ni kukwepa kupeana mikono na waamuzi na wachezaji wa timu pinzani katika mchezo tajwa hapo juu. Adhabu hii ni kwa mujibu wa kanuni ya 41 kifungu cha 5 ya Ligi Kuu kuhusu udhibiti kwa wachezaji. Klabu ya TRA United imetozwa shilingi milioni 5 kwa kosa la kushindwa kuwasilisha orodha ya viongozi wa benchi la ufundi uliopangwa kutumika katika mchezo tajwa hapo juu. Kosa hili limeainishwa kwenye kanuni ya 17 kifungu cha 6 ya Ligi Kuu kuhusu taratibu za mchezo na adhabu ni kwa mujibu wa kanuni ya 62, kanuni ya 17 kifungu cha 62 ya Ligi Kuu kuhusu taratibu za mchezo. Mechi namba 80 Namungo FC dhidi ya Yanga, mchezo ambao ulitamatika kwa Yanga kuibuka na ushindi wa goli 1-0. Mwamuzi wakati wa mchezo tajwa hapo juu Abdalla Mwenye Mkuu kutoka Singida ameshushwa daraja la uamuzi kwa makosa ya kujirudia ya kushindwa kutafasiri vyema sheria za mpira wa miguu na kushindwa kuchukua hatua kwa vitendo vya ukiukwaji wa sheria za mpira. Pamoja na matukio mengine, mwamuzi huyo alishindwa kutafasiri sheria katika tukio la mchezaji Abdulkarim Kiswanya wa Namungo kuvutwa jezi na mchezaji Musa Damaro wa Yanga Afrika ndani ya eneo la penati, hivyo kushindwa kuchukua hatua stahiki kwa mujibu wa sheria za mpira wa miguu. Mwezi Desemba 2025, mwamuzi huyo aliadhibiwa kwa kuondolewa kwenye orodha ya waamuzi kwa mizunguko mitano kutokana na makosa ya aina hii. Adhabu hii ni kwa mujibu wa kanuni ya 42 kifungu cha kwanza mabano 18 ya Ligi Kuu kuhusu udhibiti kwa waamuzi. Mechi namba 77 Dodoma Jiji dhidi ya Simba Sports Club, mchezo ambao ulitamatika kwa sare ya bila kufungana. Mchezaji Selemani Mwalimu wa klabu ya Simba ya Dar es Salaam amefungiwa michezo mitatu na kutozwa faini ya shilingi milioni 1 kwa kosa la kumpiga kiwiko kwa makusudi mchezaji Andy Lubolika Bikoko wa Dodoma Jiji wakati mchezo tajwa hapo juu ukiendelea. Adhabu hii ni kwa mujibu wa kanuni ya 41 kifungu cha 5 mabano 52 ya Ligi Kuu kuhusu udhibiti wa wachezaji. Klabu ya Simba imetozwa faini ya shilingi milioni 5 kwa kosa la mashabiki wake kumrushia chupa za maji mchezaji William Edgar wa Dodoma Jiji wakati akitoka kiwanjani katika mchezo tajwa hapo juu, pamoja na kuwarushia chupa watoa huduma ya kwanza kwa maana ya Red Cross wakati wakitekeleza majukumu yao kwenye uwanja wa Jamhuri Dodoma. Adhabu hii ni kwa mujibu wa kanuni ya 47 kifungu cha kwanza ya Ligi Kuu kuhusu udhibiti kwa klabu. Klabu ya Dodoma Jiji imetozwa faini ya shilingi milioni 5 kwa kosa la maofisa wake wa huduma ya kwanza kwa maana ya Red Cross kuonekana mara kadhaa wakichelewa kwa makusudi kuingia kiwanjani pale walipotakiwa kufanya hivyo na mwamuzi wa mchezo huo, hali iliyotafasiriwa kama hila ya kupoteza muda. Adhabu hii ni kwa mujibu wa kanuni ya 17 kifungu cha 7 ya Ligi Kuu kuhusu taratibu za mchezo. Mwamuzi wa akiba wa mchezo tajwa hapo juu Charles Simon kutoka Dodoma amefungiwa miezi 3 kwa kosa la kushindwa kutafasiri vyema sheria za mpira wa miguu na kuruhusu klabu ya Dodoma Jiji kufanya mabadiliko ya wachezaji katika mikupuo minne badala ya mitatu.
kama ilivyoainishwa kwenye kanuni ya 17 kifungu cha 32 ya Ligi Kuu kuhusu taratibu za mchezo. Adhabu hii ni kwa mujibu wa kanuni ya 42 kifungu cha kwanza mabano 1-8 ya Ligi Kuu kuhusu udhibiti kwa waamuzi. Klabu ya Dodoma Jiji imetozwa faini ya shilingi milioni 5 kwa kosa la kufanya mabadiliko ya wachezaji katika mikupuo minne badala ya mitatu kama ilivyoainishwa kwenye kanuni ya 17 kifungu cha 32 ya Ligi Kuu kuhusu taratibu za mchezo. Adhabu hii ni kwa mujibu wa kanuni ya 17 kifungu cha 62 ya Ligi Kuu kuhusu taratibu za mchezo. Mchezaji Abdi Banda wa klabu ya Dodoma Jiji amefungiwa michezo mitatu na kutozwa faini ya shilingi milioni 1 kwa kosa la kufanya kitendo kisicho cha kiwana michezo na kinachokinzana na maadili ya mchezo wa mpira wa miguu kwa kujirusha kutoka kwenye machela, kitendo kilichotafsiriwa kama hila ya kupoteza muda. Tukio hilo lilitokea wakati mchezaji huyo alipokuwa amebebwa kutolewa nje kwa maelekezo ya mwamuzi baada ya kupata maumivu. Adhabu hii ni kwa mujibu wa kanuni ya 41 kifungu cha 5 mabano 5-6 ya Ligi Kuu kuhusu udhibiti kwa wachezaji. Mechi nambari 54 Yanga Afrika dhidi ya Simba Sports Club, mchezo ambao ulitamatika kwa sare ya bila kufungana. Klabu ya Simba imetozwa faini ya shilingi milioni 5 kwa kosa la kuingia kwenye uwanja wa Amani Zanzibar kupitia mlango usio rasmi kuelekea mchezo tajwa hapo juu Machi mosi 2026, kinyume na matakwa ya kanuni ya 17 kifungu cha 21 ya Ligi Kuu kuhusu taratibu za mchezo. Adhabu hii ni kwa mujibu wa kanuni ya 17 kifungu cha 62 ya Ligi Kuu kuhusu taratibu za mchezo. Klabu ya Simba imetozwa faini ya shilingi milioni 5 kwa kosa la kukataa kutumia chumba rasmi cha kuvalia kwenye uwanja wa Amani, ambapo walitumia chumba cha kufanyia mkutano ya wanahabari kwa shughuli hiyo kabla ya kuanza mchezo, kinyume na matakwa ya kanuni ya 17 kifungu cha 20 ya Ligi Kuu kuhusu taratibu za mchezo. Adhabu hii ni kwa mujibu wa kanuni ya 17 kifungu cha 62 ya Ligi Kuu kuhusu taratibu za mchezo. Klabu za Yanga Afrika na Simba zote zimetozwa faini ya shilingi milioni 5 kila mmoja kwa kosa la walinzi wake kugombana na kutoelewana na kutoleana lugha ya matusi, jambo lilozua taharuki na kuchafua taswira ya mchezo huo wakati klabu ya Simba ikiwasili uwanjani hapo. Adhabu hii ni kwa mujibu wa kanuni ya 47 kifungu cha kwanza ya Ligi Kuu kuhusu udhibiti kwa klabu. Klabu ya Simba italazimika kulipa gharama za matengenezo ya mlango wa kuingilia chumba cha kufanyia mikutano ya wanahabari ambapo walinzi wake walivunja ili kulazimisha timu hiyo kuingia na kutumia chumba hicho kwa ajili ya kuvalia kabla ya kuanza kwa mchezo huo. Adhabu hii ni kwa mujibu wa kanuni ya 47 kifungu cha 3 ya Ligi Kuu kuhusu udhibiti kwa klabu. Mchezaji David Kameta wa klabu ya Simba ametozwa faini ya shilingi milioni 1 kwa kosa la kuonekana akimwaga kimiminika kwa ajili kiwanjani wakati timu hiyo ilipozuru uwanja dakika chache baada ya kuwasili kwenye uwanja wa Amani, kitendo kilichotafasiriwa kama imani za kishirikina. Adhabu hii ni kwa mujibu wa kanuni ya 41 kifungu cha 5 mabano 55 ya Ligi Kuu kuhusu udhibiti kwa wachezaji. Mwamuzi msaidizi nambari 1 wa mchezo tajwa hapo juu Kasim Mpanga kutoka Dar es Salaam amefungiwa miezi 6 kwa kosa la kushindwa kutafasiri vyema sheria za mpira wa miguu, ambapo katika dakika 70 ya mchezo alikataa bao halali la klabu ya Simba kwa kile kilichoonyesha kwamba kulikuwa na kosa la kuotea kabla ya kufungwa kwa bao hilo. Hata hivyo, taarifa ya wataalamu wa kutafasiri sheria za mpira wa miguu baada ya kufanyia tathmini video ya tukio hilo imebainisha kwamba hakukuwa na kosa lolote kabla ya kufungwa kwa bao hilo. Adhabu hii ni kwa mujibu wa kanuni ya 42 kifungu cha kwanza mabano 1-8 ya Ligi Kuu kuhusu udhibiti kwa waamuzi. Mwamuzi msaidizi nambari 2 wa mchezo tajwa hapo juu Hamad Said kutoka Mtwara amefungiwa miezi 3 kwa kosa la kushindwa kutafasiri vyema sheria za mpira wa miguu, ambapo katika dakika 61 ya mchezo aliashiria kuwa mchezaji Prince Dube wa klabu ya Yanga Afrika alikuwa katika eneo la kuotea, hivyo kusimamisha shambulizi ambalo klabu ya Yanga Afrika ilikuwa nafanya langoni mwa Simba. Hata hivyo, taarifa ya wataalamu wa kutafasiri sheria za mpira wa miguu baada ya kufanyia tathmini video ya tukio hilo imebainisha kwamba mchezaji huyo hakuwa katika eneo la kuotea wakati wa mpira huo ulipopigwa kuelekea kwake. Adhabu hii ni kwa mujibu wa kanuni ya 42 kifungu cha kwanza mabano 1-8 ya Ligi Kuu kuhusu udhibiti kwa waamuzi.
Kwa upande wa ligi ya Championship ya NBC, mechi nambari 137 Songea United dhidi ya Trust Camp, mchezo ambao ulitamatika kwa Trust Camp kuibuka na ushindi wa goli 3-1. Klabu ya Songea United ya mkoani Ruvuma imetozwa faini ya shilingi milioni 1 kwa kosa la mashabiki wake kumrushia mawe mwamuzi msaidizi namba 1 wa mchezo tajwa hapo juu kwenye uwanja wa Majimaji uliopo Songea mkoani Ruvuma. Adhabu hii ni kwa mujibu wa kanuni ya 47 kifungu cha kwanza ya Championship kuhusu udhibiti kwa klabu. Mechi nambari 138 Ken Gold dhidi ya Barbrain FC, mchezo ambao ulitamatika kwa Ken Gold kuibuka na ushindi wa goli 2-0. Kocha wa timu ya Barbrain ya mkoani Dar es Salaam Julio Eliza Mgonja amefungiwa michezo mitatu na kutozwa faini ya shilingi 500,000 kwa kosa la kumtukana na kumtolea lugha chafu mwamuzi wakati wa mchezo tajwa hapo juu. Kocha huyo aliingia kiwanjani mara baada ya kukamilika kwa kipindi cha kwanza na kumtukana mwamuzi, jambo ambalo ni kinyume cha maadili ya mchezo wa mpira wa miguu. Adhabu hii ni kwa mujibu wa kanuni ya 45 kifungu cha pili mabano 2-1 ya Championship kuhusu udhibiti kwa makocha na maofisa wengine wa ufundi. Mechi nambari 140 Geita Gold dhidi ya Mbeya Kwanza, mchezo ambao uliibuka kwa Geita Gold kuibuka na ushindi wa goli 2-1. Klabu ya Mbeya Kwanza imepewa onyo kali kwa kosa la kikosi chake kuchelewa kufika kwenye uwanja wa Nyankumbu Geita kuelekea mchezo tajwa hapo juu. Mbeya Kwanza iliwasili uwanjani hapo saa 8 na dakika 45 mchana badala ya saa 8 na nusu mchana kama ilivyoainishwa kwenye kanuni ya 17 kifungu cha 15 ya Championship kuhusu taratibu za mchezo. Adhabu hii ni kwa mujibu wa kanuni ya 17 kifungu cha 62 ya Championship kuhusu taratibu za mchezo. Klabu ya Mbeya Kwanza imetozwa faini ya shilingi milioni 1 kwa kosa la kukataa kutumia chumba rasmi cha kuvalia kwenye uwanja wa Nyankumbu kinyume cha matakwa ya kanuni ya 17 kifungu cha 20 ya Championship kuhusu taratibu za mchezo. Adhabu hii ni kwa mujibu wa kanuni ya 17 kifungu cha 62 ya Championship kuhusu taratibu za mchezo. Mechi nambari 146 Polisi Tanzania FC dhidi ya Geita Gold, mchezo ambao ulitamatika kwa Polisi Tanzania kuibuka na ushindi wa goli 2-0. Klabu ya Geita Gold imetozwa faini ya shilingi milioni 1 kwa kosa la kukataa kutumia chumba rasmi cha kuvalia kwenye uwanja wa Ushirika uliopo Moshi mkoani Kilimanjaro kinyume cha matakwa ya kanuni ya 17 kifungu cha 20 ya Championship kuhusu taratibu za mchezo. Adhabu hii ni kwa mujibu wa kanuni ya 17 kifungu cha 62 ya Championship kuhusu taratibu za mchezo. Mechi nambari 151 Mbeya Kwanza dhidi ya Trust Camp, mchezo ambao ulitamatika kwa sare ya 1-1. Wachezaji Mohamed Hassani Otaro wa klabu ya Trust Camp na Moloko Ducapel Jesus wa Mbeya Kwanza wamefungiwa michezo mitatu na kutozwa faini ya shilingi 500,000 kwa kila mmoja kwa kosa la kupigana kiwanjani mara baada ya mchezo tajwa hapo juu kumalizika kwenye uwanja wa Airtel Singida. Adhabu hii ni kwa mujibu wa kanuni ya 41 kifungu cha 5 mabano 52 ya Championship kuhusu udhibiti kwa wachezaji. Mechi nambari 154 Trust Camp dhidi ya TMA FC, mchezo ambao ulitamatika kwa Trust Camp kuibuka na ushindi wa goli 2-1. Daktari Samson Josephat Bagaya wa klabu ya TMA ametozwa faini ya shilingi milioni 1 kwa kosa la kumpiga mchezaji wa Trust Camp alipoingia kiwanjani kumtibu mchezaji wa TMA ambaye alipata maumivu. Daktari huyo alitolewa nje kwa kadi nyekundu kutokana na kosa hilo. Adhabu hii ni kwa mujibu wa kanuni ya 45 kifungu cha pili mabano 21 ya Championship kuhusu udhibiti kwa makocha na maofisa wengine wa ufundi. Mechi nambari 157 Bigman FC dhidi ya Polisi Tanzania, mchezo ambao ulitamatika kwa Polisi Tanzania kuibuka na ushindi wa goli 2-0. Klabu ya Polisi Tanzania imetozwa faini ya shilingi milioni 1 kwa kosa la kuwakilishwa na maafisa wanne badala ya watano kwenye kikao cha kitaalamu cha maandalizi ya mchezo kwa maana ya MCM Februari 28, 2026 mjini Lindi, kinyume cha matakwa ya kanuni ya 17 kifungu cha pili mabano 22 ya Championship kuhusu taratibu za mchezo. Adhabu hii ni kwa mujibu wa kanuni ya 17 kifungu cha 62 ya Championship kuhusu taratibu za mchezo. Kwa upande wa First League, mechi nambari 30B Endowment FC dhidi ya Rhino Rangers, mchezo ambao ulitamatika kwa Rhino Rangers kuibuka na ushindi wa goli 2-1. Mchezaji George Robert Maribiche wa klabu ya Endowment Amefungiwa michezo mitano na kutozwa faini ya shilingi 300,000 kwa kosa la kumpiga kichwa mwamuzi wakati wa mchezo tajwa hapo juu akipinga baadhi ya maamuzi. Adhabu hii ni kwa mujibu wa kanuni ya 41 kifungu cha 5 mabano 53 ya First League kuhusu udhibiti kwa wachezaji. Mechi nambari 30 na mechi nambari 32B, Biashara United dhidi ya Copco FC, mchezo ambao ulitamatika kwa Biashara kukubali kichapo cha goli 1-0 kutoka kwa Copco FC. Klabu ya Biashara United ya mkoani Mara imetozwa faini ya shilingi 500,000 kwa kosa la kushindwa kuandaa mchezo kikamilifu, ambapo klabu hiyo ilishindwa kuweka watoto wa kuokota mipira kwa maana ya ball kids katika mchezo huo kama ilivyoelekezwa kwenye kanuni ya 17 kifungu cha 7 ya First League kuhusu taratibu za mchezo. Adhabu hii ni kwa mujibu wa kanuni ya 17 kifungu cha 62 ya First League kuhusu taratibu za mchezo. Imetolewa na Idara ya Habari na Mawasiliano, Bodi ya Ligi Kuu.
Usisahau kusubscribe, like na kubonyeza alama ya kengele. Asante.